A legal agreement? Is it a contract? Jibu ni ndio. Lakini sheria ipi? Ni sheria ya mikataba. Ndio maana kuna mtu anashangaa kwa nini hakuna force majeure kwenye mkataba huu. Hakuna force majeure kwa sababu mkataba huu umeingiwa as per the Vienna Convention, haujaingiwa kwa sheria ya mikataba ya Tanzania. Sasa tunasema hapa napata tabu ya wanasheria wanaosema maneno hayo, kama wanasema kwa kukosa ufahamu au wanasema kwa namna ya nia ovu ama nia ya makusudi ya kupotosha. Sasa nikubaliane ama niombe tukubaliane jambo moja kwamba Kiswahili kimetindikiwa maneno, na ndio maana kuna maeneo yanazungumziwa privatization. Privatization ukidefine Kiswahili inakuwa ni ubinafsishaji, na ubinafsishaji maana yake sahihi ni kuhamisha umiliki kutoka kwenye umiliki wa umma kwenda kwenye umiliki wa sekta binafsi. Na nchi yetu imewahi kufanya ubinafsishaji kwenye maeneo mengi, ingawa yako maeneo yanatajwa na watu wanachagua maeneo ya kutaja ambayo wanaamini labda hayakuwa na faida kwenye ubinafsishaji. Lakini lazima ujue, wakati serikali ya awamu ya tatu chini ya Mzee Benjamin William Mkapa inaingia madarakani, lazima ufahamu kwamba ilikuta mashirika ya umma kwenye sura gani mpaka ikafikia kuja na sera ya ubinafsishaji. Ipo kampuni ya bia TBL imebinafsishwa, nyie wote ni mashahidi. Wakati mwingine tunafanya kwenye ukumbi huu sherehe ya mlipa kodi mkubwa. Leo inaajiri Watanzania wengi, leo inatoa bidhaa, leo inanunua shayiri kwa wakulima, na leo inalipa kodi kubwa. Tulikutana nadhani tarehe 17 Juni pale Mlimani City, labda wengine mlikuwepo. Serikali ilikuja pale na alikuja Mheshimiwa Rais kupokea gawio toka benki ya NMB. NMB, National Microfinance Bank, ilibinafsishwa mwaka 2004, na katika kubinafsishwa kulikuwa na kelele nyingi. Bodi ya NMB iligoma, Mzee Mkapa alilazimika kuivunja. Leo benki iliyokuwa mwaka 2009 inatoa gawio la shilingi bilioni 4, leo mwaka 2023 imetoa gawio la shilingi bilioni 45.5. Lakini imelipa kodi. NMB ni moja kati ya walipa kodi wakubwa, imelipa kodi ya shilingi bilioni 453. Imeajiri Watanzania zaidi ya 2800, na CEO NMB Ruth Zaipuna ni Mtanzania. Ina matawi zaidi ya 280 nchi nzima na inatusaidia wote hapa kwenye shughuli za kibenki. Mifano ipo mingi. Swali linakuja, je, bandari inabinafsishwa? Does the government has an intention to privatize the port? Jibu ni hapana. Jibu ni no. Hakuna mpango wowote wa kubinafsisha bandari. Wala ile IGA ukiisoma article 1 mpaka mwisho, mpaka kwenye appendix, hakuna eneo lolote bandari inaenda kubinafsishwa. Ndio maana nasema Kiswahili kimetindikiwa maneno. IGA inaenda kujenga msingi wa kwenda kuingia kwenye mikataba ya concession. Sasa concession Kiswahili chake ni nini? Nitaachia wataalamu wa Kiswahili. Sasa concession agreement ni mikataba labda niseme ya uendeshaji au ya ukodishaji. Swali linakuja, je, concession hizi ndio mara ya kwanza? Jibu lake, leo ukienda uwanja wa ndege wa Julius Nyerere pale Dar es Salaam, uwanja ule unamilikiwa na serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege, Tanzania Airport Authority. Lakini ukienda kuangalia operations za uwanja zinafanywa na TAA? Jibu ni hapana. Utamkuta sekta binafsi. Nani? Swissport yuko pale. Utamkuta sekta binafsi. Nani? NAS yuko pale. Wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi ya handling. Akija abiria watamfanyia boarding pass, watachukua mzigo wake, watauweka stika, wataupakia kwenye ndege, watasafisha ndege, watashusha abiria, watashusha mizigo. Swali linakuja, je, pale uwanja wa ndege masuala ya ulinzi na usalama yanasimamiwa na nani? Yanasimamiwa na serikali chini ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Pale airport polisi wapo na kiko kituo cha polisi cha uwanja wa ndege. Nasi tumezaliwa huko, tumekulia huko, tunashinda huko. Masuala ya usalama yapo. Je, pale uwanja wa ndege kodi ya forodha inakusanywa na nani? Inakusanywa na TRA. Wako pale uwanja wa ndege. Na mimi nimesema ni mwenyekiti wa mashirika ya umma yako 298. Mamlaka ya viwanja vya ndege ni moja kati ya shirika tunalolisimamia. Mamlaka ya bandari Tanzania ni moja kati ya shirika tunalolisimamia. Reli ya SGR na TRC ni moja kati ya shirika tunalosimamia. Ikihitajika, kama tutaazimia hapa, mimi niko tayari kutengeneza ziara ya waandishi wa habari, twende maeneo yote hayo Tukaone kazi zinavyofanyika. Kwa pale uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kuna concession agreement ya handling na makampuni niliyoyataja. Kinachoenda kufanyika bandarini ni sawasawa na hicho, kwamba leo pale kuna passenger terminal. Mnaijua mnaoenda Zanzibar, mnajua nchi hii leo wakija watalii na zile cruise ship, mnajua wanashukia wapi? Wanashukia kule kwenye gati ya magari kule bandarini, sio kwenye gati ya abiria, kwa sababu hakuna gati ya abiria ya kisasa ya kuweza kushusha watalii. Kwa hiyo ukiangalia watalii hawapo nchini, watalii wa visiwa, watalii wa bahari hawafiki. Kwa nini hawafiki? Kwa sababu bandari haina uwezo wa kuwa na gati ya kuweza kushusha. Utaenda kuna gati pale ya jahazi, kuna roro ile ambayo inatumia magari, roll on roll off. Kuna gati namba 1 mpaka namba 4. Kuna gati namba 5 mpaka namba 7. Kusoma appendix 1 ya IGA ile inaelezea maeneo haya ndiyo maeneo yataangaliwa. Lakini ukisoma IGA yenyewe kwenye ibara ya 5 inaeleza wazi yataangaliwaje, inafafanua vizuri kabisa. Ndio maana wote wanaofanya press, wote wanaotoa clip zao hawazungumzii IGA wala hawasomi ibara hata moja. Ibara ya 5 inaelezea huyu bwana akitaka kufanya jambo lolote atawasilisha proposal, na ile proposal itajadiliwa, ndio itafikia sasa kwenye ile mikataba nayoisema. Kwa hiyo pale bandarini ikifikia, maana ukisoma ile 5 5 4 inawezekana wasikubaliane. Wanasema itaisha lini? Inasema itaisha 12 months ama upon termination. Inawezekana mazungumzo yao ya ile proposal na ile michoro isipite kufika mwisho. Maana yake hawatakuwa hawajaelewana na maana yake hawatokuja kufanya hizo kazi. Lakini kwa nini tuwaze kutokuelewana? Tunatoa wapi hiyo mantiki? Sasa hoja inakuja, ikitokea wameelewana kama nilivyosema, watasign concession agreement. Concession agreement ndio itakuja, na ukisoma sheria itayotumika kwa concession agreement ni sheria za Tanzania, no, the Law of Contract Act sura ya 345 itapokuja kutokea. Itaeleza muda, itaeleza gharama na itaeleza faida kutokana na yale mapungufu ambayo tunayaona kwenye bandari. Swala la ulinzi na usalama, maana mtu anasema silaha zitapita, magendo yatapita. Swala la ulinzi na usalama halipo kwenye uendeshaji. Swala la ulinzi na usalama lipo kwenye sheria za nchi. Pale bandarini, kwa wale ambao hawafahamu, ule ni mkoa maalum wa kipolisi. Una RPC pale bandarini. Ni mkoa maalum wa usalama, kuna RSO pale bandarini. Lipo jeshi la Navy. Kila jambo lina utaratibu wake. Na ndio maana ukisoma faida zitazopatikana, wako wengine kwa bahati mbaya wanakosea kusema zile trilioni 7 zinazokusanywa sasa zinakusanywa na TPA. Hapana. Zile trilioni 7.7 zinazokusanywa kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 2023 ni mapato ya forodha yanayokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Lakini yale mapato yanakusanywa baada ya mzigo kufika bandarini. Kwa mzigo ukichelewa, mapato yanachelewa. Mzigo ukitoka taratibu, mapato yanapatikana taratibu. Kwa masuala yote ya maforodha yataendelea kufanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Masuala yote ya ulinzi na usalama yatabaki kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kinachotafutwa ni nini? Kinachotafutwa ni efficiency ambayo nitaizungumzia hivi punde. Na usimamizi wa bandari utabaki pale pale chini ya sheria sura ya 17 ya mwaka 2004 ambayo inatoa mamlaka ya usimamizi wa bandari zote nchini kwetu kwa Mamlaka ya Bandari Tanzania, Tanzania Port Authority. Sasa kuna mtu mwingine nimemsikia anasema ilani ya uchaguzi imesomwa juzi kwenye mkutano wa NEC, ukurasa wa 92 ibara ya 59, anasema ukiisoma ile ilani, na mimi ninayo hapa. Hivi katibu wangu kuletea ilani, hebu tafutie ile ilani. Sasa kuna ilani na document moja imeachwa kwenye gari. Ukisoma ilani ya uchaguzi inaeleza wazi kwenye ule ukurasa wa 92 mambo ambayo yatafanyika kwenye bandari. Lakini wanasheria wanafahamu, na mimi ninachoshangazwa sana ni wanasheria wanaopotosha. Hakuna document inayosomwa kwa sentensi moja. Ilani hiyo hiyo ya uchaguzi ukiisoma ibara ya 9b 3 ya Kirumi na ibara ya 14 inaeleza kwamba serikali ya CCM, maana ilani hiyo tumeombea kura, ikiingia madarakani itashirikiana na sekta binafsi, itaboresha uwekezaji, uwekezaji wa ndani, uwekezaji wa nje, na katika kufanya hili ni kutekeleza ilani ya uchaguzi. Labda kwa kifupi, maana haya yamesemwa sana, nisemee kwa nini serikali imefika wakati kutafuta operator mwenye uwezo.
Kwa sababu pamoja na mengi na makubwa yaliyofanyika kwenye bandari, lakini yapo mapungufu ambayo yameendelea kuwepo, na nitasema machache. Na mimi ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, nadhani huko baadaye mtaambiwa hata bandari mwaka huu imeendelea kuvunja rekodi ya kusanya mapato, lakini bado hayatoshi. Leo wale wakazi wa Dar es Salaam mnaopita barabara ya Barack Obama pale Ocean Road, mnaopita barabara ya Ture pale Coco Beach, mtakuta kuna meli zimesimama kule baharini. Msizani zinasimama kwa kupenda. Meli zile zinasimama kwa kitu kinachoitwa kusubiri kuingia nangani. Meli zikija Tanzania zinasubiri kuanzia siku 5, siku 10 mpaka siku 11 kusubiri kuweka nanga na kushusha shehena. Kwa leo mfanyabiashara yeyote wa nchi tunazohudumia, Malawi, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda, akiwa nchi za mbali anataka kuleta mzigo wake Kongo, akikuta mtu wa shipping akamuuliza, nataka kupeleka mzigo Kongo, nikipita bandari ya Dar es Salaam itachukua muda gani? Atamjibu kwamba naweza kuambia siku za kutoka Uchina ama kutoka Jebel Ali Dubai mpaka Dar es Salaam, lakini siku za kuingia bandarini siwezi kukutabiria kwa sababu inategemea na foleni. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake kila siku moja wanaosubiri pale wanalipa demurrage charges ambao ni kati ya dola 25,000 mpaka dola 35,000, milioni 60 mpaka milioni 90, ambazo gharama hiyo analipa msafirishaji na ataingiza kwenye gharama zake na itaingia kwa mlaji. Kwa kama ni mzigo unaoliwa Tanzania na vitu vingi tunaagiza, maana yake itakuwa Mtanzania wa kawaida ndo atalipa gharama ile ya mzigo kuchelewa. Lakini kama ni mzigo wa transit, maana gharama ile itamgharimu ule msafirishaji anatumia bandari yetu, na akipima uzito wa kutumia bandari ya Dar es Salaam ama bandari ya nchi jirani, ataona bandari ya nchi jirani ni nafuu, ingawa kilomita za barabara kutoka hiyo nchi jirani mpaka kufika Kongo au Zambia ni nyingi, ataona bora atumie bandari hiyo. Kushusha container hapa tunatumia siku 3 mpaka 4. Kushusha loose cargo ama ule mzigo unaitwa kichele kwa wale ambao wamefika bandarini, siku 6 mpaka 10. Kuondosha mzigo, yani kuondosha mzigo sio kufanya clearance. Kuondosha mzigo maana yake kufanya release. Yaani ukishamaliza kulipa kodi kama ni mzigo wa loko, ukalipa TRA, ukalipa issue ya TPA, ukalipa taasisi mbalimbali, ukalipa shipping line, una document zote, una release zote. Sasa kwenda kurelease mzigo, yani kuweza kuutoa, hapa leo tutatumia masaa 12. Sio zile siku 7 na zaidi za clearance ya kawaida. Ushalipa kila kitu, una release zako mkononi. Maana mtu ili atoe mzigo lazima awe na release 3 na kuendelea. Release ya TPA, release ya TRA na release ya shipping line. Sasa kwa mizigo mingine kuna TFDA, kuna nani, kuna TBS, ushakuwa nazo mkononi. Lazima utumie masaa 12. Unazunguka tu mle bandarini na kwenye ofisi mbalimbali kuweza kutoa mzigo. Kwa nini? Soma ripoti ya CAG, mifumo ya TEHAMA yenyewe haijaboreka vya kutosha. Sasa yote haya lazima niseme, na nimesema hapa nitajitahidi sana, mimi sio mtu wa kudiscuss personalities, lakini watu wote wanaozungumza na kufoka, naweza kusema categorically kabisa wamenunuliwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye urasimu wote huo wako wanaonufaika. Ananufaika wa kwanza shipping line, sababu si analipwa kwa kukaa tu. Inawezekana ukalipwa mpaka ukasikia raha ya ile hela ya kulipwa. Maana zamani kwa unalipwa kwa sababu ya penalty ya kutoendekeza ucheleweshaji. Lakini ziko ICDs. Dunia nzima kuna ICDs. Inland Container Depot. Inland Container Depot. Mambo kuchanganya Kiingereza na Kiswahili. Inland Container Depot ni sehemu ambayo kwenye nchi zilizoendelea ukileta kopa shaba toka Zambia, ukifika Tanzania, kwa kuwa bandari kazi yake ni kusafirisha, unazifikisha kwa Jerry, ana ICD yake ili uweze kupaki kama ni kwenye container ama kuweka kwenye vifungashio, au na korosho yako imetoka Mtwara kwenye magunia, unafikisha pale kwa ajili ya parking, kwa ajili ya add value, alafu baadaye ndio unapeleka bandarini ikiwa tayari kufanya nini? Kusafirishwa. Lakini ICD za Tanzania zilikuja kutoa solution ya tatizo la mizigo kuchelewa kutoka bandarini wakati nafasi ya kuhifadhi mizigo bandarini ni ndogo. Naomba kurudia. ICD zetu nyingi hapa Tanzania zilikuja kutoa solution ya tatizo la mizigo inayochelewa kutoka bandarini kwa urasimu wa process na mifumo ya bandari ili kutoa nafasi ambayo haipo kuhifadhi mizigo bandarini. Kwa hiyo ICD zikaanzishwa ili kuhifadhi mizigo. Na mimi nasema mtafute siku Mzungumze na clearing agent, mzungumze na wasafirishaji, mzungumze na wafanyabiashara. Muda anaotumia kuweka mzigo kwenye ICD na gharama anayolipa. Kwa gharama zile zimekuwa ni biashara ya watu ambao mimi naamini hawawezi kufurahi wakiona bandari yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja na suluhu ambayo itaifanya one of the most efficient ports kwenye ukanda wetu huu wa Bahari ya Hindi. Lakini wako TRA na wenyewe, nyinyi ni waandishi wa habari mnafahamu, hamjawahi kusikia neno mfumo uko chini, system iko down, hamjawahi kusikia? Hamjawahi kusikia neno linaitwa ukadiriaji wa forodha? Soma sheria ya forodha inaelezea unafanyaje assessment ya forodha. Lakini kwa kuwa mifumo yote haiko electronized, manifest inaweza ikawa manual, mtu anakuja na mzigo una invoice, lazima kuwe na ukadiriaji. Kwa katika kufanya hivyo kuna mianya mingi ambayo baadhi ya watu, naomba nieleweke, baadhi ya watu wananufaika. Hata maafisa forodha, clearing agents, wako maafisa forodha waadilifu ambao nao wanakerwa na ule urasimu kwa wateja wao kuchelewa kusafirisha mizigo, lakini wako maafisa forodha wanaonufaika na ule ucheleweshaji na ule urasimu. Kama kuna mtu hapa amewahi kukomboa mzigo, hata kama kanunua gari yake, ni nani aliyewahi kuingia bandarini hapa? Anamtuma clearing agent. Na kila wakati tutaambiwa mfumo uko down, document imeenda hapa, document imekwama. Yote hayo wako wanaonufaika, ambao inawezekana kwa namna moja ama nyingine hawatofurahia kuona bandari yetu inaenda kuboreka.